Shalom shalom, mtazamaji wa JEM Gospel Online TV na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninatumaini wewe ni mzima wa afya na Mungu amekuwa pamoja na wewe akikulinda na kukutunza, na hilo ni jambo jema na la baraka sana. Basi ninafurahi sana leo kuwa mbele yako siku hii ya leo. Nina uhakika kuna kitu Mungu amekusudia kwenye maisha yetu tushiriki pamoja, na ninafikiri itatusaidia na kututoa hatua moja kwenda ingine, kwa sababu yeye Mungu kwetu ni mwema na tena ni mwaminifu. Yeye Mungu kwetu ni mwema sana tena ni mwaminifu sana kwenye maisha yetu. Basi nimekuja mbele yako leo, siku ya leo, kwa ajili tujifunze maneno ya Mungu machache ambayo nina uhakika yatatusaidia. Basi kabla ya kwenda kujifunza maneno ya Mungu, tutaenda kumwalika Roho Mtakatifu mahali hapa ili aweze kutusaidia wewe ulielewe neno la Mungu, lakini na mimi anipe uwezo wa kulielezea vizuri kwako ili utukufu wa Mungu uwe pamoja na sisi. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu. Tunamwalika mahali hapa akatuhudumie katika jina la Yesu Kristo, akitufundisha na kusema na sisi katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Basi leo tutakuwa na neno la Mungu lenye kichwa cha somo kinachosema kila mtu ana wakati wake wa mafanikio. Bwana asifiwe. Kila mtu ana wakati wake wa mafanikio. Bwana asifiwe. Na huu wakati wa mafanikio unapokuja kwa mtu, kikubwa sana anachotakiwa kufanya ni kutambua huu ni wakati wangu wa mafanikio, lakini tu si kutambua, lakini kulinda yale mafanikio. Lakini si tu kulinda yale mafanikio au kutunza yale mafanikio Mungu aliyompa, lakini na kumtii Mungu ili Mungu aweze kuendelea kubariki kile alichokupa. Bwana asifiwe. Ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Mhubiri ile sura ya 10 na ile sura ya 9 mstari ule wa 11, Biblia inasema nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati vinawapata wote. Mungu atusaidie. Sasa hapa lazima tujifunze kwamba kwenye maisha yetu Mungu ndiye anaamua uwe wakati wa fulani na uwe wakati wa fulani, sio akili zetu, si bidii zetu, si kujua kwetu sana, ila yeye Mungu kwa upendeleo wake anaamua kukutoa hatua moja kwenda ingine. Bwana asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linatuambia nikarudi na kuona chini ya jua kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati vinawapata wote kwa pamoja. Bwana asifiwe. Kwamba hala kwenye maisha yetu tunaweza tukawa na bidii sana, ni vizuri na ni sawa. Tunaweza tukajitahidi sana kufanya mambo mengi mazuri, lakini katika kufanikiwa kwetu tunamhitaji Mungu sana kutupeleka kwenye ile bahati. Bwana asifiwe. Kutupeleka kwenye lile kusudi, ili tukae pale, ili kile kipawa ambacho amekiachilia ndani yetu kiweze kuzaa matunda, kwa sababu anasema kwa neno lake kipawa kila kikigeuka kinafanikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi kama Wakristo Ni vizuri kutambua kwamba Mungu ndiye anaachilia baraka, hata kama sisi, kama neno la Mungu linavyosema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Sisi tunaweza tukajiandaa kabisa kwenye elimu, kwenye ujuzi, kwenye biashara, kwenye kila kitu, lakini ile bahati Mungu ndo anaileta. Bwana asifiwe. Sasa ni nini ili na sisi tupate hii bahati? Ni vizuri tukae na Mungu, kwa sababu tunapokaa na Mungu basi ni rahisi sana kupokea vile vitu anavyovitaka. Ni rahisi kujua ni wapi kuna fursa ambayo unapaswa kumpeleka fulani akakae pale. Bwana asifiwe. Na Mungu anakupeleka. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema kwenye neno lake la katika kile kitabu cha Isaya 1 mstari ule wa 19 na wa 20 anasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mungu. Sasa unaona kwenye maisha yetu kinachotakiwa kufanyika tu ni kukubali na kutii ili tuweze kula yale mema ya nchi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa kuna watu wanaweza wakasema, mbona watu waliookoka hawafanikiwi, mbona hawaendi kama vile neno la Mungu linavyosema. Biblia inasema Mungu si kama mwanadamu, akisema jambo ni lazima atalitimiza. Kwa hiyo kama Mungu amesema sisi tutabarikiwa, ni uwe na uhakika ni lazima kuna baraka za Mungu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kusubiri zile baraka zikufikie. Bwana asifiwe. Unaona, usoma kile kitabu cha Samuel, ile Samuel wa kwanza unaona Biblia inatuonyesha kuhusiana na mtu aliyokuwa anaitwa Sauli. Sauli alikuwa tu ni kijana, Mungu atusaidie, akiwa nyumbani, lakini Mungu akamchagua yeye kuwa mfalme, lakini akaachilia maneno kutoka kwa mtumishi wake Samuel, akaenda kumpaka mafuta da, wakati Sauli anatafuta yule nafikiri punda wa baba yake, akafika kwa Samuel. Samuel akampaka mafuta kama mfalme wa taifa la Israeli. Mungu atusaidie. Lakini unaona katika kusubiri zile baraka kulikuwa na process kwamba Mungu amekupaka mafuta, kwa hiyo utakuwa ni mfalme wa taifa la Israeli, lakini kuna process ambayo itafanyika ili we kufikia au mchakato wa kufikia we kuwa rais. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata sasa katika neno la Mungu anasema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Bwana asifiwe. Sasa kinachotakiwa kwenye maisha yetu lazima tutambue kwamba kama sisi tumekubali, Biblia inasema tutakula mema ya nchi, ina maana mema ya nchi yatakuja kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie. Haijalishi itachukua muda gani, kama vile mchakato wa Sauli kuwa mfalme ulichukua muda mpaka akaongoza taifa kwenda vitani. Baada ya taifa kushinda, ndo akaja kukabidhiwa ufalme. Kwa hiyo hata Mungu anaposema sisi tutabarikiwa, ina maana kunaweza kukawa na process au mchakato wa kusubiri zile baraka. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, au maandalizi ya kukupeleka kwenye ile baraka ambayo Mungu amekusudia wewe ukae hapo. Mungu atusaidie. Sasa ni vizuri sisi kama Wakristo kuhakikisha tunasimama vizuri kwa miguu yetu, ili wakati wa zile baraka ambazo wamesema kwenye neno lake kwamba atatubariki, na Biblia inasema neno la Mungu ni unabii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo linapotamkwa kwenye maisha yetu, tukilichanganya na imani, Bwana asifiwe. Kama kwenye kile kitabu cha Waebrania 4:2 anasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao waliolisikia. Kwa hiyo ni vizuri wewe uhakikishe kama Mkristo Umelisikia neno la Mungu kwamba tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Bwana asifiwe. Sasa tunasubiri kwa sababu Biblia inasema Mungu si kama mwanadamu, hata akisema neno asilitimize, lazima atalitimiza. Na sehemu zingine anasema yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yeye alichokiandika kwenye Biblia, we kama Mkristo unatakiwa ukichanganye na imani, halafu ukishikilie kama kwenye Waibrania wanavyosema wale walihubiriwa lakini hawakulichanganya lile neno na imani. Kwa hiyo wewe hakikisha unachanganya neno la Mungu na imani kwamba iko siku na mimi nibarikiwe. Bwana asifiwe. Iko siku na mimi nitapokea majibu ya maombi yangu. Bwana asifiwe, kwa sababu neno la Mungu linasema. Sasa imani ile inapokuja ni lazima Mungu hatahakikisha siku moja anakubariki, kwa sababu hata Sauli na alipotoka saa ingine alipopakwa mafuta aliona labda tu ni jambo la kawaida, labda kweli nitakuwa mfalme. Kama neno la Mungu tunavyolisikia linasema tutawabariki, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, utakapokuwa unaisikia sauti ya Bwana Mungu wako, litabarikiwa kapu lako la kukandia unga, utabarikiwa mashambani na mijini. Unapolisikia neno lile la Mungu unatakiwa ulichanganye na imani na kuamini kwamba Mungu amesema hili neno na kwenye maisha yangu ni lazima litatokea, kwa sababu ni yeye amelisema. Mungu atusaidie. Unaona, ukichukua tena mfano mwingine, unamtazama mtu kama Daudi. Bwana asifiwe. Unamtazama Daudi kwenye kile kitabu cha Samuel pia unamtazama mtu anaitwa Daudi. Biblia inatuambia Daudi alikuwa ni kijana ambaye anachunga kondoo, Mungu atusaidie, za baba yake. Lakini Mungu akaamua ile bahati na wakati umpate Daudi, akamtuma Samuel tena kwa Daudi akasema mpake mafuta. Bwana asifiwe. Usoma ile Samuel wa kwanza 16 mstari ule wa 12 na 13, Biblia inatuambia basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe yake ya mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana. Sasa unaona huyu ni Daudi ambaye tena Mungu alimpaka mafuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama sisi Biblia inavyosema ni wapakwa mafuta wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akahakikisha baada ya kumpaka mafuta tu ya nguvu zile za kifalme zikaingia ndani yake. Bwana asifiwe. Kama vile ambavyo Mungu anatarajia kukubariki na kukupeleka kwenye sehemu ambayo amekusudia. Bwana asifiwe. Ndio maana unashangaa hata kuna watu wamesoma kuhusiana na kitu fulani, wamejifunza fani fulani, wamesomea elimu fulani, lakini unashangaa baadaye kwenye maisha yao sio kile wanakuja kukifanyia kazi, wanakuja kufanyia kazi kitu kingine, kwa sababu labda Mungu ndio ameruhusu wakifanyia hicho kazi. Kwa sababu tafakari, huyu mchunga kondoo anatoka anakuja kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Mungu atusaidie. Lakini pia unaangalia hapa kuna mchakato. Mungu atusaidie. Kuna mchakato wa kusubiria, eh? Kuna mchakato wa kusubiria. Anasema kwenye kile kitabu cha Mhubiri 3:10 na Mhubiri 3 mstari ule wa kwanza anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kuna wakati wetu wa kubarikiwa, lakini kuna wakati Mungu anaweza akawa anauachilia kwenye maisha yetu wa kujifunza mambo, wa kutafakari mambo, wa kuelewa mambo. Mungu atusaidie ili hata zile baraka zinapokuja kwenye maisha yetu zisije zikawa kero kwa watu wengine, zisiwaumize watu wengine, bali ziwe furaha na faraja kwa wengine. Mungu atusaidie. Sasa unaona Daudi na yeye Mungu anamtuma Samuel akampake mafuta, lakini kuna process za kufikia zile baraka.
Unaona, Daudi akaenda vitani akapigana vita, amekaa porini miaka na miaka. Mungu atusaidie. Lakini baadaye Mungu anakuja kumpa ufalme. Bwana asifiwe. Sasa unaona kati ya Daudi na Samuel, Mungu alimpenda Daudi akasema huyu ni mtu ambaye anaupendeza moyo wangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapoachilia zile baraka au ile bahati ambayo ameiachilia kwenye maisha yetu, Bwana asifiwe, tunatakiwa tuhakikishe tunatembea kama Mungu anavyotaka. Tusiwe kama Sauli ya kutembea kama vile Mungu anataka, lakini Daudi alitembea kama vile Mungu alivyokuwa anataka, na unaona maisha ya Daudi yalikuwa ni mazuri mpaka akaja akarisisha ufalme wake kwa mtoto. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo hakikisha wewe kama Mkristo unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, ili zinapokuja zile nyakati za kuburudishwa kama anavyosema kwenye neno lake, na wewe uwepo. Sio leo umeanguka, kesho umeinuka, leo umeanguka, kesho umeinuka. Zile nyakati za kuburudishwa zinakuja zinakukuta tena huko kwenye dhambi, lakini unapotulia mahali pamoja, zinakuja nyakati zako, Mungu akusaidie, za kuwekwa kwenye ile baraka yako, za kuwekwa kama vile anavyosema ataandaa meza machoni pa watesi wako. Bwana asifiwe, na kikombe chako kitafurika. Kuna huo wakati kwenye maisha ya kila mtu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo napenda kukutia moyo kwamba usiwe na mashaka, usiwe na hofu. Mungu wetu ni mwaminifu, ni mwema, yeye anaweza, anasikia, anajibu. Mungu atusaidie. Hakikisha unakaa tu kama vile anavyotaka, na siku moja lazima utayashuhudia matendo ya Mungu kwenye maisha yako. Maisha yote uliopita ya kuwa na hofu, ya kupungukiwa, yatakuwa ni ushuhuda. Basi mimi sina mengi sana siku ya leo, lakini haya machache nina uhakika yatakusogeza hatua moja kwenda ingine, na tutaendelea kumtukuza Mungu na kumsifu. Basi ninapenda kumshukuru Mungu kwa kifupi kwa ajili yako, alafu tutaenda kumaliza. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye amesikia maneno haya Bwana, ninaomba akayafanyie kazi, akakae ndani ya moyo wake, akiendelea kukuamini na kukutegemea. Iko siku ambayo utamtendea mema katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru na kukurudishia sifa, heshima na utukufu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Basi nikutakia wakati mzuri sana lakini napenda kuwashukuru wale wanaoendelea kuangalia, lakini wale wanaoendelea kushare na wale ambao wana like. Ya Mungu awabariki na kwa kuwaongeza, kwa sababu nina uhakika kwa kufanya hivyo sisi kwa pamoja tunakuwa tumepeleka injili ya Mungu mbele, na nina uhakika basi Mungu atakubariki. Basi nikutakie wakati mzuri, asante na kwaheri. Asante.